Mgonjwa kaombewa na Yesu kapona. Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo wakamwambia, nani amekwambia ubebe godoro? Yohana sura ya 5, yule mgonjwa aliyelala miaka 38 aliponywa siku ya Sabato. Yesu anamwambia, wataka kuwa mzima? Akasema sina mtu. Neno linaleta uzima, lakini yeye anatafuta mtu aliyebeba neno. Akamwangalia Yesu, kavaa makobazi labda, hana kitambi, hana kipara, hana suti, hana, aonekani muonekano ule ambao Mafarisayo na Masadukayo wanaonekana. Kwa ndio maana Yesu wakati anamwambia mgonjwa, rudi Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5, naomba tuende pamoja. Yule mgonjwa Bwana ameona shida yake, Bwana ameona tabu yake, katuma neno toka mbinguni la uponyaji, aliyelibeba Yesu wa Nazareti. Anasimama mbele yake yule mgonjwa, anaulizwa, watakuwa mzima? Akamwambia, bwana mzee, mimi sina mtu, mbona nisumbua na maneno? Halo. Wala hajui kama ni Yesu yule. Yeye anajua kamuona baba fulani, baba fulani anamwambia, dada, unatafuta kazi? Sina refari, sijasoma. Swali, hujaulizwa refari wala hujaulizwa kusoma, umeulizwa unatafuta kazi. Neno akavaa mwili akaja kwetu. Kwa neno la Mungu usipoliona kwenye mwili wa mtu, utakaa magotini alisubiri dalini, utaliona. Yule mgonjwa anamwambia, Bwana, sina mtu. Yesu akagundua huyu hajaelewa, ngoja nibadilishe lugha. Beba godoro. Beba godoro lako uondoke. Wakati yeye anasubiri mtu wa kumbeba, kumbarisha bebwa tayari. Wakati anajigusagusa akashangaa miguu inanyoka, godoro linabebeka. Akasema siangalie kushoto, akabeba godoro akaondoka zake. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa wewe wakati unasubiri sijui aje bosi fulani, sijui aje mtu nani kukupitisha, leo nakwambia Bwana amekupitisha. Usipite kwenye mlango wako, pita kwenye mlango wa neno. Akabeba godoro. Nina nguvu za kubeba godoro. Alipojaribu godoro likaondoka. Kakutana sasa na wale wenye mambo yao. Wewe leo ni Sabato, unabeba godoro naenda wapi? Akajibu jibu, aliyenifanya kuwa mzima, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia beba godoro lako uende. Wakamuuliza, huyo ni nani? Simjui. Sikiliza pale, akamwambia simjui. Baadaye kashatua mgodoro wake, karudi kanisani kwenda kumshukuru Mungu, akamkuta Yesu. Yeye amkumbuki, lakini Yesu anamkumbuka. Yesu akamfuata, umekuwa mzima, usitende dhambi, usitende dhambi. Akashtuka, ni kweli yule